Jambo lingine ambalo nataka kuongelea ni kuhusiana na mradi ambao tathmini ambayo inaendelea kwenye jimbo langu, jimbo la Segerea. Nataka nimuombe Mheshimiwa, hawa watu wamekaa tangu 1997. Ninashukuru serikali sasa hivi inawafanyia tathmini, lakini naomba, na imepeleka daftari la uhakiki, naomba watakapomaliza uhakiki hizi hela ziwepo, isije tena ikakaa miezi mingine 6, kwa sababu Mheshimiwa Spika, ikikaa miezi 6 zoezi limefutika, tunaanza upya, kwa sababu sheria inasema kila baada ya miezi 6. Na tangia tumeanza kufanya tathmini, huu tuko mwezi wa 5, bado tuna mwezi mmoja. Kwa hiyo nilikuwa naiomba kabisa Wizara ya Fedha, tutakapomaliza tuna siku 19, waende wakawalipe hawa wananchi ili waweze kuondoka. Tusije tena tukakaa miezi 6 alafu ikaonekana kwamba hela hazijawa tayari. Kwa hiyo mimi na wananchi wangu nitakuwa nao, nitawaambia tunaanza tathmini upya. Jambo lingine Mheshimiwa Spika, ninalotaka kuongelea ni kuhusiana na walimu. Tunaishukuru sana serikali, imeweza kuleta pesa nyingi sana, tunashukuru kwa ajili ya kujenga madarasa, kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya elimu, lakini tulikuwa tunaomba serikali iajiri walimu ili hiyo kasi ya madarasa na kuwa na madarasa mazuri, ili tuweze kuendana na walimu wawepo wa kufundisha. Kama hapo watu waliposema kwamba wa shule moja, darasa moja anafundisha mwalimu mmoja, tutakuwa hatupati matokeo mazuri kila kitu. Lakini pia madarasa yaendane na miundombinu ya walimu, kwa sababu mwalimu anapokuwa anafundisha yuko kwenye darasa zuri, lakini yeye hana ofisi nzuri ya kukaa. Nilikuwa naomba hizi pesa ambazo zinazoletwa, zinaletwa pesa nyingi sana Mheshimiwa Spika, na sisi tunashukuru pesa nyingi zinaletwa, lakini pesa zinazoletwa zinaletwa tu kwa ajili ya madarasa.